Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa kijiji cha Kichonda wilaya Liwale mkoani Lindi wamemkamata mwekezaji wa shamba kilimo mseto mbele ya naibu waziri wa ardhi Angelina Mabula kwa madai ya kushindwa kutimiza makubaliano ya awali. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na naibu waziri huyo, wananchi wametoa malalamiko kuhusu mwekezaji huyo.
Ya kukata mkaa na kushindwa matumizi ya mkaa alikopeleka kuuza. Msosa niseme hafai, hatumtaki, labda kwa masharti ya naibu waziri kama kulazimisha, lakini kama nimempata kwa maelezo yako ya kwanza, hiari yenu, hiari yetu sisi Msosa hatufai na tunawahitaji wawekezaji. Nikuombe naibu waziri, kama kuna uwezekano sehemu yoyote tutafutie, tunaweza tukamweka pale alivyokuwa Msosa, kwa yule anayefaa kuwa mwekezaji, sio tapeli wala laghai.
Aliotuelekeza kuhusu maji, na sisi kilio chetu kikubwa kilikuwa maji, tukaa tumemridhia na tukampokea, lakini baada ya hapo mahitaji yake mpaka leo hatujapata. Lakini kilio chetu kikubwa kilikuwa maji. Mpaka saizi maji tunayotumia sio bora, hata saizi mkaenda kuangalia tunayekunywa sisi, yani ni kama masinzi maji yetu ni yani shida kabisa, lakini tulimpokea, lakini muongo. Kwa hivyo sisi hatumtaki Msosa huyo kuwa mwekezaji mlaghai.
Kwa upande wake, naibu waziri wa ardhi Angelina Mabula amewataka wananchi kuridhia zoezi hilo la uaurishaji wa ardhi hiyo ili kutengwa eneo la wawekezaji.
Sasa yale maeneo ya uwekezaji yanatoka kwenye maeneo ya kijiji yanaingia kwenye eneo la kawaida, kwa maana kwamba sasa mwekezaji anaweza akaja yeyote na wala sio huyo, kwa sababu tayari mtakuwa mmeshatenga maeneo yenu. Kwa hiyo zile siku 90 zinazozungumzwa, na kama mkaona huyu hafai, kamishna hawezi kumpa hati ya kumiliki kwa sababu wanakijiji wenyewe hawajaridhia kwake. Lakini nyinyi bado mtabaki na eneo lenu la ardhi ambayo mmeitenga kwa ajili ya uwekezaji.